Sebana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tunakufikishia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo ikiwa ni siku tulivu kabisa, ikiwa ni siku ya Jumatatu, ni siku ambayo kaibariki Mwenyezi Mungu, nimekuja behind the MSC kwa ajili ya kuzungumza na wewe mambo mawili na matatu, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambayo imetufikia kuhusu mkuu wa majeshi wa Tanzania. Hapa namzungumzia Venance Mabeyo. Katika taarifa ambayo imetufikia ni kwamba mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amemwaga rasmi rais wa Zanzibar, hapa namzungumzia Hussein Mwinyi, ambako taarifa hiyo zaidi inakwenda mbali zaidi na kuelezea kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amemwaga rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi baada ya kumaliza kwa muda wake wa utumishi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani JWTZ, ambako Mabeyo amemwaga kiongozi huyo leo Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 Ikulu Zanzibar, ambako Mabeyo anafikia kikomo cha utumishi wa mwisho wa mwezi huu akiwa amelitumikia jeshi hilo kwa kipindi cha miaka 6 tangu alipoteuliwa na aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2017. Bana, hiyo ni taarifa kama ambavyo imechapishwa na Mwananchi siku ya leo, na mimi nimekufikishia kama ilivyo, na nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya, matukio pamoja na simulizi kama ambavyo inatufikia katika meza yetu habari siku ya leo. Hilo ndilo lililokuwa kubwa zaidi ambalo nimeona nikuletee katika meza yetu habari ama.